Bwana Mungu akamwambia Yoshua, tazama mji huu wa Yeriko nimeutia mikononi mwako, waambie wana wa Israeli, vita hii watapigana bila silaha, wasibebe mikuki wala ngao, bali watwae tarumbeta zao, wauzunguke mji mara saba. Bwana Mungu akamwambia Yoshua, tazama mji huu wa Yeriko nimeutia mikononi mwako, waambie wana wa Israeli, vita hii watapigana bila silaha, wasibebe mikuki wala ngao, bali watwae tarumbeta zao, wauzunguke mji mara saba. Walizunguka mara ya kwanza, wakazunguka mara ya pili, mara ya tatu, ya nne, ya tano na ya sita, na mara ya saba wakapiga tarumbeta na kushangilia, kuta za Yeriko zikaanguka, nao wakauteka mji huo. Walizunguka mara ya kwanza, wakazunguka mara ya pili, mara ya tatu, ya nne, ya tano na ya sita, na mara ya saba wakapiga tarumbeta na kushangilia, kuta za Yeriko zikaanguka, nao wakauteka mji huo. Agizo hili Yoshua akatii, Israeli wote wakaamini kwamba kila jambo lawezekana, wakasonga mbele bila ya hofu kukabili mji mkubwa wa Yeriko. Bwana atimiza ahadi yake, wakauteka mji wa Yeriko kama Bwana alivyowaagiza. Agizo hili Yoshua akatii, Israeli wote wakaamini kwamba kila jambo lawezekana, wakasonga mbele bila ya hofu kukabili mji mkubwa wa Yeriko. Bwana atimiza ahadi yake, wakauteka mji wa Yeriko kama Bwana alivyowaagiza. Walizunguka mara ya kwanza, wakazunguka mara ya pili, mara ya tatu, ya nne, ya tano na ya sita, na mara ya saba wakapiga tarumbeta na kushangilia, kuta za Yeriko zikaanguka, nao wakauteka mji huo. Walizunguka mara ya kwanza, wakazunguka mara ya pili, mara ya tatu, ya nne, ya tano na ya sita, na mara ya saba wakapiga tarumbeta na kushangilia, kuta za Yeriko zikaanguka, nao wakauteka mji huo.
Je, majaribu yanakuandama?
Hata waona una msaada, umefikia kukata tamaa, inua macho mtazame Mwokozi. Kuta za majaribu zitaangushwa,